Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Endelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkari, kitabu cha Imam An-Nawawi rahmatullah alayhi. Tuko katika kitabu Adhkari nikahi wa ma yataallaqu bihi, lakini tumo ndani ya mlango babu ardhi rajuli bintahu wa ghayraha mimman ilayhi tazwijuha ala ahli fadli wal khairi yatazawajuha. Mlango tajia mtu binti yake na mwingine, japo si binti yake, pengine ukhti yake au binti wa ami yake, kwa vile ndiye walii wake. Mimman ilayhi tazwijuha, kwa yule ambaye yeye ndio ana nafasi ya kumwozesha binti kama huyo, au ukhti yake huyo, kumwozesha nani? Ala ahli alkhairi, juu ya watu wa ahli alfadli, watu wa fadli, watu wa daraja za utukufu, wal khairi, na watu wa khairi, yatazawajuha, ili wapate kumuoa. Jana tukawa tumemaliza, lakini tukaacha kidogo maelezo tu yaliyofungamana na ile hadithi ambayo tulioisoma ya Sayyidina Umar kumtaja binti yake, kumwambia Sayyidina Uthman, alimwambia inshita ankahtuka Hafsa binti Umar, unafahamu. Na hayo hayo pia akamwambia Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhuma, na kila mmoja akatahadhari kivyake. Yule katoa jawabu nzuri Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, akamwambia saandhuru, acha niangalie, nitaangalia, nitakupa jawabu, niachie kwanza. Saandhuru fi amri, nitaangalia katika ile jambo langu. Na mambo kama haya mara nyingi yanataka istikhara, na mlango istikhara tushasoma sijui miaka mingapi nyuma, darasa hii ya mchana Ramadhani, kumtaka khiari Mwenyezi Mungu. Istikhara anatakiwa mtu aswali kila siku kwa mambo yake ya kidunia na ya kiakhera. Istikhara, utakufanya jambo fulani, utakufanya istikhara kila siku. Istikhara sio labda mpaka kila siku unatakiwa uswali istikhara, ima uchanganye na ishraq, ukiswali swala sunna ishraq, au uchanganye katika dhuha. Sali sunnat al-ishraq wal istikhara rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar, au sali sunnat al-duha wal istikhara. Ziko nia nyingi tunafungamana na kuingia ndani ya nia, kama wasali duha, usali sunnat al-duha wal ishraq wal istikhara wa qada'i al-haja wat tawbati wal futuh wat tawfiq lishukri wal hifdh fi jami' al-umuri wal kifayati min jami' ash-shurur wal ashrari wal isti'adati min sharri al-yawmi wal layla. Hizo zote ni nia kwa rakaa mbili, kama umeswali sala ngapi sijui kwa hiyo kama hizo ambazo kazitaja Al-Habib Hasan bin Habib Abdullah Shatiri rahmatullah alayhi katika kitabu chake Amalul Yawmi wal Layla, utakuta ndani. Kwa hivyo muumini yote anakuwa na pupa ya mambo ya kheri, akisikia mambo kama haya basi huyapapia, asema hii naitaka mimi. Fahamu? Sasa huyo akamwambia saandhuru fi amri, nitaangalia jambo langu. Anasema falabithtu layali thumma laqiyani faqala qad bada li alla atazawaja yawmi hadha. Kakaa naye muda, yule hajatoa jawabu, na huyu bwana kama sijui wanakaliana mbalimbali, Allahu akbar, ni Allahu alam, ni mradi siku aliyokutana naye akamwambia, anasema falabithtu layali thumma laqiyani, kisha akakutana mimi, faqala qad badali Alla atazawaja yaumi hadha, imenidhihirikia nisioe siku yangu hii ya leo, nisioe. Basi huyo akamuuliza kwa nini wala kwa nini, akampa jawabu hiyo, lakini kanyongeka Sayyidina Umar. Bwana mtu mkubwa mtukufu, lakini kanipa jawabu hii. Akamwambia Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar na mambo yake naye akawa kama hayo. Tukaeleza ile ambayo ni Sayyidina Abubakar naye udhuru wake aliotaja kwamba huyu binti huyu Sayyidatina Hafsa alikuwa Sayyidina Abubakar amemsikia Mtume sallam kwamba anataka kumposa, baba akaona bwana nyamaze kimya, asitoe siri ya Mtume sallam wala asimjibu Sayyidina Umar, japo kwa jawabu nyingine tu ya kumfanya atulizane. Maki akimwambia nyingine pia angemtoa unyonge, hajui kwa sababu kumbe Mtume anataka kuposa binti yake. Kwa hivyo akaamua kunyamaza kimya. Kwa hivyo mambo kama ni darasa kwetu, anatakiwa mtu anafuata miendo kama hii. Ikitokea jambo kama hivyo, akili imetulia, ujue ili usikosane na mwenzako. Tukasema jana hapa kwa ufupi zile sherehe ya maneno yote imekwisha. Hapa kunatolewa tu ndani ya hadithi kuna ibra gani? Kunapatikana nini ndani ya hadithi kama hii? Ndio haya yaliyobaki tu basi, sio kama kuna kitu tumebakisha. Anasema intatuba ila Allah, kwanza ile aya ile Mwenyezi Mungu aliwaambia wale wake wawili wa Mtume sallam, Sayyidatina Aisha na Sayyidatina Hafsa, akamwambia intatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma, maana mkitutubia kwa Mwenyezi Mungu basi ai malat wa adalat anil haqi, nyoyo zenu zitakuwa zimepondoka na kuachana na haki. Lazima mtubie kwa ile jambo mlilofanya. Mfahamu jambo gani? Kuitoa ile siri ya Mtume sana kwamba Mtume kajiharamishia kutokumwingilia yule kijakazi chake Maria al-Qibtiyya. Mfahamu? Ndio akamwambia nabii, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ewe mtukufu daraja, kwa nini unaharamisha lilo alilokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Tabtaghi mardata azwajik, kwa ajili kutaka tu radhi za wake zako. Kaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu akuona mahali, akamwambia Mtume wake, kutaka je, sisi kutafuta radhi za mke huku mtu anaachana na wazazi wake. Kuna watu wanawatii wake zao, alafu wazazi wao wako nyuma yake yeye. Kwanza mke mbele, kisha yuko yeye nyuma ya mkewe, kisha nyuma yake yeye ndo wako wazee wake. Kuna watu wako hivyo eh? Hatari kweli kweli. Haya, mtu anatakiwa awe macho kweli kweli. Wake ndio hawa wanawake wote jumla. Huyo mama ndio huyo mwanamke na huyo mke. Kwa hivyo usije kutafuta maneno kusema oh, mbona tuseme huyo mama ndio huyo mwanamke. Mbona useme basi oh, bwana mtukuza mama, watasikia kwamba labda unasema wao wake. Mama baba mbele yako wewe ni watu wa kwanza baada ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa wazazi wawili, unafahamu? Kisha tena utakwenda na wengine kama kuna mashekhe nani. Kwa hivyo akaambiwa lima tuharimu ma ahalla Allah lak, kwa nini unaharamisha ambalo Mwenyezi Mungu akuhalalishia? Tabtaghi mardata azwaji, kwa sababu kwa ajili ya kutaka radhi za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, lakini Mwenyezi Mungu zama kamaliza Mtume sana, Mwenyezi Mungu msamehevu mno, alafu ghafurur rahim, kisha mwenye huruma mno. Akamwambia basi lete istighfari, tubia, kumwambia mtume wake namna alivyokuwa mtume na daraja. Tena akamwambia ya ayuha nabii, akamwambia ya Muhammad, akamwambia ya Muhammad, ya ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja. Mtume katukuzwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ndiyo aya ambayo iliambia mkitotubia faqad saghat qulubukum, nyoyo zenu zitakuwa zimepondoka na haki. Wa intadhahara alayhi, na mkidai kusaidiana mkatiana nguvu dhidi ya Mtume sallam, basi wa intadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mtume wake sana. Inna Allaha huwa maulahu, Mwenyezi Mungu ndio maula wake, ndio mwenye kumnusuru. Inna Allaha huwa maulahu wa Jibril, na Jibril, wa salihul mu'minin, na baki ya watu wema waumini, wal malaikatu baada dhalika, baada ya kundi lote tosha Mwenyezi Mungu peke yake, au tosha tu Jibrili tu akaakilishwa peke yake, kisha akamaliziwa na malaika wote watakuwa kwa pamoja na mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Lao nyinyi watu wawili tu kama mtakuwa mnajidai Kumwendea kinyume. Tazama Mwenyezi Mungu alipomhami mtume wake sallam kutoka kwa wake zake, je, kwa maadui zake? Je, kwa maadui wakubwa wakubwa mashaitani hao watakupiga vita, kumpiga vita Mtume sallam, kuwapiga vita ali zake Mtume sallam alibeti, wanapiga vita masahaba wa Mtume sallam, wanaipiga vita Qur'ani, kila yoyote anapiga vita vitu hivyo alikuja navyo Mtume ndio anampiga vita Mtume sallam, na ndio anampiga vita hakika sa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa hivyo wa fi qawli Abi Bakar na Umar lamma tazawaja Rasul sallam Hafsa, na kauli yake Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kumwambia Sayyidina Umar radhiallahu anhu zama Mtume alipomuoa Hafsa, la'allaka wajadta alayya, labda waenda kama umepata kitu kwangu mimi cha kukuhuzunisha wewe. Dalilun, hii ni dalili ala anna rajula, kwamba mtu idha ata ila akhihi, atakapokuja kwa ndugu yake au akaleta jambo kwa ndugu yake, ma jambo ambalo la yasluhu an yu'ta ilayhi, halisilihi jambo kama hilo, maanake si uzuri kulileta kwa jambo kama hilo kwake, min su'i, kutokana min su'i muashara, kutokana na uovu ubaya wa changanyiko lile kuchanganyikana na mwenzake, an ya'tadhira ilayhi wa ya'tarif, ni kutaka udhuru kwake na akubali kwamba mimi kweli nimefanya makosa, kama Sayyidina Abubakar alipomwambia Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kweli nimekuudhi ya kupa jawabu ya kwamba mimi nimekubali kumwoa binti yako, sababu ilikuwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemsikia atakuleta posa, ndio maana mimi nikatulia kimya na sikutaka kuitoa siri yake. Tumefahamiana eh? Ndio lengo kubwa lilofanya Sayyidina Abubakar kunyamaza. Haya, wana rajula, na pia mafunzo ndani ya hadithi hii, wana rajula, hakika mtu idha wajaba alayhi al-i'tidharu min shay'in, itakapokuwa ni wajibu juu yake kutoka udhuru kutokana na jambo, wa tamaa fi shay'in, akiwa na tamaa na akawa na tamaa katika jambo, tuqawi bihi hujjatu, ambayo itatilia nguvu kwa jambo kama hilo hoja yake, ayuakhira dhalika, acheleweshe ule udhuru wake, umefahamu eh? Hatta yadhfira bibughyati, mpaka apate yale matakwa yake makusudio yake, liyakuna, ili pate kuwa, ili yakuna, apate kuwa yeye abra lahu inda man ya'tadiru ilayhi, iwe patikane kwenye yawe yeye mwenye kutakasika kwa yule ambaye anamtaka udhuru kwake. Akija anakuja na hoja zake kamili ambayo ina nguvu, kama alivyotolea sana Bakar. Bakar nishakuwa Mtume salam kama Hafsa, akamwambia bwana, mimi nimenyamaza kimya sababu ya jambo hili. Huyu bwana nilimsikia anataka kuleta posa. Kwa hivyo sasa kishaoa hakuna siri tena, nakueleza kwamba bwana aliniambia mimi. Kwa hivyo mimi sikuweza kujibu mwanzo kwamba uliponitajia mimi ni kwamba nimuoe binti yako, nikwambia mimi siwezi kwa sababu nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, nimesikia kama atakuleta posa, ningekuwa nimetoa siri yake. Kwa hivyo hicho ndio kilichofanya mimi nitulie. Tupo eh? Naam. Wa fi qawli Umar lahu, na katika kauli ya Sayyidina Umar kwamba Sayyidina Bakar, naam, ambia ndio. Alimwambia wewe unahisi kwamba mimi ni kama nimekupa huzuni wewe? Ambia naam, kweli. Akamwambia dalilu, dalili ala anna al-insana, kwamba hakika mtu yukhbiru bilhaqi an nafsihi, anatolea habari mtu kutokana na nafsi yake, wa in kana alayhi fi dhalika shay, hata kama juu yake kwamba kuna kitu. Ndio kama Sayyidina Umar sema kweli, ndio hujanijibu bwana, nimepata na kitu mimi. Wewe mtu unamjua mtu mzuri, mtu mwema, kwa nini umenyamazia muda tu? Nimekwambia nimekuja na nia nzuri, binti yangu Hafsa kutaka mimi nimekuozesha, umenyamaza kimya kunijibu, nikufahamu vipi? Unafahamu? Nasema ndio, mimi nimepata kitu huzuni tu bwana. Hivyo dalili hii ndani kwamba unaweza kumwambia mtu kweli, kisha basi memalizana tena, hakuna mafundo tena. Ndio waumini wanavyotakiwa bwana. Kila mmoja anakuwa na insafu, basi watu wanaishi vizuri. Lakini mmoja akiwa kapinda inakuwa tabu, anamwambukiza na mwenzie naye apinde, inakuwa tabu. Dalilun ala anna naam wal maana, na maana pia alladhi asarra li Abi Bakar, usirra li Abi Bakar an Umar ma akhbara bihi shari'u, ndio jambo ambalo lililofichwa kwa Sayyidina Bakar kutokana na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alimwambia kuhusu ile binti, alafu Sayyidina Bakar akaficha ma akhbara bihi shari, lile ambalo lililotolea habari shari, huwa annahu khashiya Abu Bakar, amechelea, maanake amehofia Sayyidina Bakar Siddiq radhiallahu anhu an yadhkura dhalika Umar, kutaja hilo kwa Sayyidina Umar kwamba wewe unanitaja habari mimi ni muoa binti yako, Nishamsikia Mtume Mwenyezi Mungu sana anamzungumza binti yako anataka kuleta posa. Ingekuwa kweli, ingekuwa furahisha kwa Sayyidina Umar, ala hivyo akaona no, ingekuwa mtu mwingine angesema niozeshe mimi bana, unafahamu, lakini hakumwambia. Thumma yabdu li Rasul sallam, ikisha ikawa nadhihiri kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam alla yatazawaja, ameogopa yeye kumtajia hivyo Sayyidina Umar kwamba mimi nimemsikia Mtume sallam anataka kumuoa. Kisha thumma yabdu, kisha dhihiri li Rasulillah sallam, kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam alla yatazawaja, kwamba sijakamuoa tena yule Sayyidina Hafsa, Sayyidatina Hafsa. Je, ikija imetokea hivyo angemwambia mathalan Sayyidina Abubakar, nimemsikia Mtume sallam anataka kumuoa binti yako. Sayyidina Umar angefurahi pale pale, oh hivyo. Kisha Mtume aghairishe, akasema mimi basi sipeleki posa tena pale. Kadhihirikiwa na jambo fulani, kuna bora mimi sioe. Huyu Sayyidina Umar angekuwa vipi na hali yake? Sasa Mtume atakumwambia binti yangu kaghairisha. Basi mimi najishuku na nafsi yangu. Kama alipokuwa alimwacha Mtume sallam Sayyidatina Hafsa, Sayyidina Umar akasema mimi kahiliki, kajihesabu yeye kama kahilikie nafsi yake. Alafu Mwenyezi Mungu akamteremsha Sayyidina Jibril alayhi salam, akamwambia Mtume sallam amrejee, kwamba innaha sawama qawama, huyu Hafsa huyu anafunga sana na anasimama sana usiku kuswali, hao ndio wake za Mtume sana. Kwa hivyo mwambie amrejee kwa amri kutoka juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akishampa talaka akamrejea, radhiallahu anhunna ajmain. Haya, kwa hivyo pia anasema wal maana alladhi usirra li Abi Bakar an Umar, jambo ambalo limefichwa kwa Abubakar kutokana na Sayyidina Umar, ma akhbara bihi shari, lile ambalo limetolea habari sheria, huwa nalo annahu, hakika hana shaka, khashiya Abu Bakar, Sayyidina Abubakar alihofia, Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alihofia an yadhkura dhalika li Umar, kumtajia hilo Umar kwamba bwana amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam atakuleta posa kwa binti yako, kahofia. Sababu thumma yabdu li Rasulillahi sallam, kisha kudhihiri kwa Mtume sallam, ije dhihiri kwa Mtume sallam alla yatazawaja, asimuoe, fayaqau fi qalbihi minhu mithlu ma waqa fi qalbihi min as-Siddiq. Mfahamu eh? Itakuja kutoka katika nafsi yake Mtume nani Sayyidina Abubakar nani Sayyidina Umar, imeingia katika nafsi yake kutoka kwa Mtume sallam ambaye alikuwa kapo habari na sababu kwamba atakuleta posa, kisha Mtume kagairisha kama ilivyopatikana na nafsi yake Sayyidina Abubakar kukaa kimya, asimwambie kitu. Hiyo ndio ilikuwa inahofiwa. Kwa hivyo ndio maana hakumwambia, lakini jambo likatimia, alafu Mtume akamuoa. Tupa ay yahsulu lahu inkisaru khatiri wa ta'ab nafsi min iradi sallallahu alayhi wasallam an tazawuj ibnatihi, ingepatikana kwa Sayyidina Umar kuvunjika khawatiri zake, fikra zake za muoni, na akipata tabu ya nafsi yake ingenyongeka kwa sababu ya Mtume kupuuza kumuoa binti yake. Li'annahu qad yajidu fi dhalika alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallam anaweza kupata hilo, kama la yakhfa, kama jambo namna ilivyokuwa haifichikani. Mtume wa binadamu kaona mara anaweza kughairisha tu, kweli nimesema nataka kumuoa fulani, lakini basi nimeghairi, pengine imemjia mawazo mengine au kapata habari pengine kwa jambo kadha kadha hatopendezewa, lakini ikawa hayakutokea yote haya. Wa fi qawli Siddiq li Umar, na katika kauli ya Sayyidina Abubakar Siddiq bi Umar, alimtu anna Rasulullah sallam dhakaraha, mimi nimejua kwamba Mtume sallam kamtaja huyo Hafsa, dalalatu ni dalili ala annahu yajuzu lirajuli, kwamba inajuzu kwa mtu an yadhkura li ashabi, kuambia wendani wake, waliman yathiqu bihi, na yule ambaye anamwamini, annahu yakhtibu almar'ata qabla an yudhhira khutbataha. Alimtu fi qawli Siddiq li Umar, alimtu anna Rasulullah sallam dhakaraha dalalatu ala annahu yajuzu lirajuli, inajuzu kwa mtu an yadhkura li ashabi, kuambia wenzake, waliman yathiqu bihi, na yule ambaye anamwamini, annahu yakhtibu almar'ata, kwamba anamposa mwanamke, kabla an yudhhira khitbataha, kabla ya kudhihirisha ile posa yake, kama Mtume alipomwambia Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, ambaye mimi bwana nitakupeleka posa kule kwa yule Hafsa, lakini katoa habari kwamba ameshaposa, hakuposa, katoa habari kumwambia mwenzake Abubakar Siddiq, nani sahibi yake, na ndo anajua huyu ni msiri wake, hakuitoa ile siri Sayyidina Abubakar. Kwa hivyo inajuzu kusema hivyo eh?
Kwamba wewe unataka kupeleka posa pala, kabla hujapeleka ile posa ukatoa habari kwa mwandani wako wa karibu kabisa, umemwamini mwenyewe, bwana kupeleka posa ile pala fulani. Hala basi yule kanyamaza kimya, kama alivyonyamaza kimya Sayyidina Abubakar Siddiq mpaka litimile jambo au jamaa aghairishe. Sawa? Naam. Wa fi, na ndani hadithi hii anna Siddiq, kwamba Sayyidina Abubakar Siddiq la yakhtibu imra'atan, hawezi kumposa mwanamke alim aliyojua anna sadiq. Hii manake hadithi hii umeonyesha anna sadiqa, kwamba rafiki la yakhtibu imra'atan, hamposi mwanamke alima ambaye amejua anna sadiqa, kwamba rafiki yake yadhkuruhu, anamtaja li nafsi, kumtaja nafsi yake, wa in kana lam yarkun ilayhi, hata kama kwamba hajakimbilia, manake hajakimbilia kwenu, lima yakhafu, katika yale ambayo anahofia min alqati'ati, kukata ule urafiki bainahuma, kati yao. Hapa kuna watu si mmoja si wawili, mtu anaambiwa mmoja akamwambia mwenzake, ndugu, anajua sana ndugu yake, mimi nitakuposa. Kawahi ndugu yake, kawahi yeye mwanzo. Mwingine kaambiwa saa ndugu aliposea pale fulani, kaingia yeye baada ya kumposa mwenzake. Sasa haya si mazuri haya, tazama, unaona hii hadithi hapa inatuambia wa fi anna sadiqa la yakhatibu imra'atan alima anna sadiqa yadhkuruha li nafsihi, kwamba rafiki hawezi kwenda kumposa mwanamke ambaye mwanamke mmoja rafiki yake anamtaja taja kama kwamba anataka kwenda kupeleka posa. Kaona mbona mtaja hivi mzuri sana ndio mwana. Mimi akapeleza peleza akanyatia yeye akaingia mwanzo. Yule jamaa kitahamaki anamwambia akitaka kwenda kule au huyu anamrudia, maana mimi nimemposa yule mwanamke. Ala, vipi mposa? Mimi nilikuwa nakutajia ndio nataka kwenda najiandaa. Mimi ukuona kama uko tayari. Sikuwa tayari vipi? Sasa watu bwana wa matatizo. Haifai kufanyiana mambo kama marafiki. Unafahamu eh? Na wanawake pia basi haifai kufanyiana vitu kama hivyo. Wanawake. Kesi za wanawake zinatokea nyingi. Katika ukewenza ndio inakuwa ugomvi. Na anaongezwa mke wa pili, yule mke wa pili ni kwa rafiki yake mkubwa, shoga yake mkubwa mke wa kwanza. Mara mume kapendezewa. Alafu anazuka kweli kweli. Kwa hivyo mambo kama hayo wewe hapendezi kwa kweli. Ushajua marafiki nini, alafu unakuja kuoa unatabala, unakata ule urafiki wao. Kweli haki imekuruhusu sheria muoe, lakini sivyo. Mnafanya ufisadi mkubwa kuvunja ule urafiki wao wale. Unajua umetoka wapi kwa nyuma? Pengine tokea wazee wao au pengine tokea udogoni wamecheza pamoja. Alafu unamuoa mwanamke shoga yake. Sema mbona kanipendeza tabia zake kama mke wangu. Kaona sina haja kutafuta mwingine, muongeze huyu tu basi. Ndio hoja hiyo. Na wanaume basi hivyo. Na mwanamke ndio kwa kale matatizo. Mwanamke maskini anakuwa ni laini. Huyu jamaa anapokuwa anataka anatumia lugha laini. Kwa sababu mwanamume akisema na mtu mwanamke ajnabi, sauti yake mwanamume inakuwa laini kabisa. Unafahamu eh? Haina hata kwaruzo. Lakini akisema na mwingine hata mara zake atakuwa sauti yake itakoroma, vikohozi vitakuwa vingi. Haya. Kwa hivyo ina mafungamano mengi hadithi hii fupi tuliyosoma jana. Wa fi qawli sahihi law taraka tazawwajtu dalilu, na pia katika ile neno lao Sayyidina Bakar alimwambia lao mtume aliacha kumuoa ningemuoa mimi radhiallahu anhu. Sayyidina Bakar alimwambia Sayyidina Umar sio radhiallahu anhu, amwambia lao mtume kumuoa ningemuoa, lakini sasa nimemsikia huyu bwana na sasa akishamuoa, kwa hivyo basi akatulizana Sayyidina Umar, kaona huu udhuru kweli uko sasa. Anasema lau taraka tazawajtu dalilu, hii ni dalili ala anna alkhitbata, kwamba posa inama kikasi nyingine tajuzu, inajuzu baada an yatrukaha alkhatibu, baada ule khatibu alienda kuposa akawacha, basi wewe unafaa kuingia kufuata wewe sasa. Jamaa akapeleka posa, ima moja katika mbili, ima kajibiwa kwamba bwana wewe hujapendeza kwetu, tutumie lugha yetu imalizike mara moja, tusilete mtaji mrefu. Au yule jamaa aliyopeleka posa akarudi akasema nimeghairisha. Basi sasa huyu mtu alikuwa anajua habari ile posa, sasa yeye anaweza kwenda. Ndio maneno haya. Wafihi wanasema Wafihi anasema fi qawli Siddiqi law taraka tazawajtuha dalilu anna alkhitbata inma tajuzu ba'da an yatrukaha alqadib, kwamba posa ya pili nafaa kuipeleka palipopelekwa posa ya mwanzo, baada yule alopeleka posa ya mwanzo kuacha kasamii basi. Wafina ndani hadithi hii arrukhsa, kuna rukhsa bitazwiji man arada sallallahu alaihi wasallam fiha bikhutbatihi au arada tazawujaha, kwamba kuna ruhusa kumuozesha fi arusa bitazwiji, kumuozesha maana aradha sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Mtume sallam yeye kajitokeza kwa mwanamke kama huyo, bikhitbati, kumposa, au arada tazawuja, au lataka kumuoa, nafaa, iko ruhusa. Si Mtume kasema sana Abubakar, lau aliwacha Mtume sana mingemuoa. Kwa hivyo inawezekana kwamba pahala kupeleka posa hajapeleka kisha akaghairisha. Je, mtu mwingine hawezi katika Muislamu? Anaweza. Au kaposa sasa kisha akaghairisha. Je, mtu mwingine hawezi kwani yeye kwenda kupeleka posa wala inawezekana tu maneno haya. Ala tara qaula Siddiq, hivi huoni neno la Sayyidina Siddiq, walau tarakaha laqabiltuha, lao Mtume sana aliwacha kumwoa Hafsa, mimi ningekubali hiyo kauli ulioniambia wewe Umar kwamba wewe umeniozesha binti yako. Waqad jaa fi khabarin akhar, imekuja katika hadithi nyingine, ar-rukhsa, rukhsa fi nikahi man aqada sallallahu alaihi alaiha, katika kumuoa yule ambaye Mtume sana amefunga naye ndoa, walam yadkhul biha, lakini akahakuingia naye ndani. Kuna mwanamke Mtume sana alimuoa lakini hakuingia naye ndani, kisha akamwacha. Mwanamke kama vipi? Inawezekana kuelewa, inawezekana kuelewa. Sawa eh? Nakuja wana Siddiqa karihahu, sina mpaka Siddiqi alichukiza habari kwamba pahala Mtume kaoa kisha hakuingia ndani akawacha, akasema mimi, kwa sababu wakati huo walikuwa wao ndio kama ni mawalii maamiri anaozesha wao, basi vipi baada na walii kuwepo, kama wao ndio wakubwa. Sasa mimi nachukia hii, lakini warakhasa fi Umar, Sayyidina Umar katoa ruhusa. Kwa hiyo kaolewa na Mtume sasa, na Mtume hakuingia na ndani, amemwacha. Sasa sikae, anataka kumwoa muoe, katoa ruhusa. Mulkhasan intaha, maneno haya imekwisha hadithi iliyopita. Mulkhasan kwa njia kufupishwa, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Haya, hapa kuna babu ma yakulu inda aqdi nikahi, mlango huu yale ambayo mtu anasema wakati wa kufunga ndoa. Yustahabu, inapendekezwa, an yakhtuba, kuhutubu, baina yaday al-aqdi, baina ile mbele ile aqdi, akhutubu nini? Khutbatan, khutba tashtamilu, itakusanya, ala ma dhakarnahu, kwa yale ambayo tumeyataja, fil babi, katika huu mlango, alladhi qabla hadha, mlango ulikuwa kabla huu. Watakunu, hiyo khutba itakuwa atwala min tilka, ndefu kuliko hii khutba iliyopita huko nyuma ya posa. Hii khutba iliyopita nyuma huku, mlango nyuma ni ya posa, au sio? Sasa hii ya akdi, ya kufungiana ndoa. Wasawaun, na sawa sawa, khataba al-aqidu au ghairuhu, amekhutubu yule mwenye kufunga ndoa au ghairuhu mwingine. Al-aqid mwenye kufunga ndoa, yani wakusudiwa ni zawj. الزوج. طيب، وأفضلها للكوامورا ما روينا في سنن أبي داود والترمذي والنسائي وابن ماجه وغيرها بالأسانيد صحيحة. Neno bora ni ile ambayo tumepokea katika Sunani Abi Daud na Tirmidhi na Nasai na Ibn Majah na wengineo rahmatullah alaihim, kwa isnadi zilizokuwa sahihi. Bora tufikie hapo, tutakuja kuondoka nao kesho kwa uzuri inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.